Uhali gani mtazamaji wa Global TV Online, kualike katika mazungumzo ya mahususi kabisa kuhusiana na mchezo wa ngumi. Mimi naitwa Isa Liponda, Isa Mbuzi, na nipo tayari kukuletea mahojiano maalum kabisa exclusive dhidi ya mabondia wawili, Muksini Swalehe Kasusu pamoja na Haidari Mchanjo. Hii nikiwa ni shamra shamra na maandalizi kuelekea katika usiku wa kisasi, usiku ambao utafanyika katika ukumbi ama katika viwanja vya Next Door Arena, ambapo kutakuwa kuna mapambano 8 ya masumbwi, lakini pambano kubwa litakuwa ni kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe dhidi ya Habibu Pengo kutoka Mabibo. Kwa nini Francis Miyeyusho Chichi Mawe anakwenda kuvana na Habibu Pengo, na kwa nini usiku huu ukaitwa ni usiku wa kisasi? Hiyo yote imekuja mara baada ya Francis Miyeyusho kumchapa Deo Samuel kutokea Mabibo. Watu wa Mabibo wakasema haiwezekani watu wa Mabibo wawe wanyonge, kwa hiyo wanakataa unyonge, wakaandaa pambano. Habibu Pengo akasema yuko tayari kwenda kuwatetea watu wa Mabibo, yuko tayari kwenda kumlipia madeni Deo Samuel dhidi ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe. Lakini usiku huo pia kutakuwa kuna mapambano mengine ya utangulizi, mapambano 6 mpaka 7, lakini ndani ya mapambano hayo wapo hapa watu ambao watacheza mapambano ya utangulizi kama ambavyo nimekwisha kuwataja. Haidari Mchanjo upande wangu wa kushoto, lakini Muksini Swalehe Kasusu upande wangu wa kulia. Hawa watacheza pambano la raundi 8, uzito wa fedha kilogramu 57. Nikujuze tu, Haidari Mchanjo yeye kacheza mapambano 27, kashinda mapambano 15, 13, ametoka sare, amepigwa mapambano 8 na akatoka sare mapambano 5.
13.
Alkasusu yeye hajawahi kuchezea kichapo katika mapambano yake 8 ambayo amecheza mpaka hivi sasa. Kashinda mapambano 7, katoka sare pambano 1, lakini hajapoteza pambano hata moja. Katika rekodi ile ya mabondia bora wa Tanzania wenye uzito wa kilogramu 57, Alkasusu ndiyo baba yao, yupo juu kileleni. Haidari Mchanjo yupo katika nafasi ya 3. Karibuni. Mambo yanakuwa vipi?
Safi kabisa. Shukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Mbona kama umepoa Alkasusu?
Pana ndo staili yangu, wengi wananijua.
Hii bakora vipi hii?
Bwana hii bakola bwana, kwanza nimelipiwa nauli ya 65,000. Unajua Kigoma hadi hapa nauli ni 65,000. Hii imetoka Kigoma hii bwana, bakola ilikuwa marehemu wangu mzee Dua Swalehe Bigarama.
Kwa kutoka Kigoma. Mahususi kwa ajili ya shughuli gani?
Ndo alikuwa anaitumia kwa ndo fimbo yake. Sisi ni watu wa Kisunna, kwa hiyo lazima ziwepo.
Kwa lazima hizi zihusike husike.
Kwa hiyo hii ipo kwa ajili ya
Sawa. Haidari Mchanjo, mara mwisho tulikutana wakati mwishoni mwa mwaka jana ukiwa unajiandaa kwenda kucheza moja ya mapambano ambayo yalifanyika pia katika ukumbi wa Next Door Arena dhidi ya Loren Jafet usiku wa mabingwa.
Ya mabingwa. Yeah.
Mlikuja 255 Global Radio mkatambiana sana pale ndani.
Na nikaongea sana.
Loren akasema lije jeneza kabisa, bila jeneza wala ambulance pale.
Na naomba ambulance aingie kwenye ligi, nikashangaa siku ya uzito kuonekana.
Uzito hakuonekana. Na kwenye pambano pia ushakukutana naye mara baada ya ile tukio kupita.
Sasa kitu gani akaonekana vile vile. Maana ikibidi tu kwa sababu yeye aliondoka na mimi nilikuwa bado, yani kwamba kwa ufupi bado mtoto mimi hadi bado ninamtamani kwa sababu aliongea sana nini. Kwa hiyo hata kama hapa nitakuwa na fight labda na huyo mjomba hapo sijui Alikasusu.
Alkasusu.
Nikishamaliza naye huyo, yani yule lazima nije kuruka naye, yani kwamba yani kwa sababu mwenyewe bado na mind, kwa sababu aliongea sana nini, afu mwisho basi kwa mawaiti ajaji. Na hapo akaitwa tena tuje kupiga tena fight hapa. Naye tena akaita visingizio vyake ambaye anavijua yeye.
Wakati ya ujanja.
Akataka kunishika masikio sijui fight ipeleke sijui kwa wanawake nini. Sasa mimi nikamwambia hapana, mimi tarehe 27 mimi nipigane. Kwa hiyo baada huku na kule nini, baada wewe kukataa, mimi nikamwambia nitafute bondia yote mimi nifanyaje? Niringe naye, mimi kazi yangu ngumi kwa kipaji changu.
Ucheze naye.
Nikamwambia promoter tafuta bondia yote ateke kubali kukava hiyo nafasi, mimi niruke naye. Kwa hiyo fresh yani, namshukuru mwanangu hapo, au sio bwana, yeye hapo ndo yeye ndo ndava kama mimi, wote mandava hapo.
Star za Alkasusu.
Kwa hiyo ni tarehe 27 hiyo. Na maana ndo tutaoneshana nani mwanaume.
Utaenda kulipa madeni yale ya Loren.
Mimi nina hasira zangu mwenyewe, ila mwanangu hapo naona kana trend kwa mbele.
Kabla hujaenda mbali zaidi, nataka nifahamu Loren alikwambia jambo gani? Kwa sababu gani hakuonekana kwenye kupima uzito?
Yaani aliniambia jambo gani na sababu gani hajaonekana na uzito? Kuna sababu yake. Sasa ujue kabla ya
Ni kweli alikuwa anaumwa ama alipata dharura ya kifamilia pengine?
mimi sijaelewa kwamba labda alikuwa anaumwa, na huwezi jua sababu ni mwanadamu.
Huenda labda kweli kwa anaumwa, ila sasa kisheria kwa sababu hizi ngumi, alafu hizi ngumi promoter anavyotoa pesa zake, hata na sisi hapa, kwa sababu hata mimi hapa nakuwa naharibu muda wangu kufanya mazoezi kwa sababu ya mtu fulani, naye anafanya mazoezi.
Afu asipotokea na kwa miayusho.
Alafu bondia inabidi atoe taarifa mapema. Yaani kama wiki moja kabla ya fight inabidi atoe taarifa kama yeye ana matatizo fulani. Ili mradi kwamba kusema kwamba bondia aidha mwingine abadilishwe opponent kabla ya wiki.
Sawa. Tuna kwenye maisha ya kawaida tunaamini kwamba aliyetangulia kuzaliwa ndiye mkubwa. Kwenye rekodi za mabondia bora wa Tanzania, Alkasusu yeye katangulia, yupo juu. Manake ndiye mkubwa kwako. Nataka uzungumzie ile pambano na nafasi ambayo yupo nayo hivi sasa. Wewe unashika nafasi ya tatu. Unahisi kuna namna yoyote ambayo unaweza ukafanya ukaribu rekodi yake?
Yaani kwanza huyu hapo kwa yeye na namba moja, mimi kwanza yani hainishtushi wala hainibabaishi, alafu mimi kwa namba moja. Mimi nahisi ndo mara yake ya kwanza kwa kwenye featherweight namba moja. Ila mimi nishaka kwenye featherweight, yani nishaka kuwa namba 1 zaidi ya mara ya miaka miwili kwenye nipo namba moja kwenye featherweight, na hamna alonishusha kwenye super bantam kwenye kilo za kina Nasib Ramadhani Fadhili Majia.
Uko namba moja. Hakuna ambaye alikushusha.
Na sasa hivi amekuja huyu bondia Tony Rashid. Mimi ilikuwa namba moja mimi hapa, ila baada ya kwenda Russia, kwa sababu mimi nilikuwa namba moja hapa Tanzania, na maana nilikuwa naenda Ulaya kucheza game za Ulaya, nilikuwa napoteza, ndio ilikuwa nikirudi hapa ndo nashuka.
Unashuka.
Kwa hiyo ni swala la kawaida, kuwa namba moja ni kawaida. Yaani kuwa namba moja sio kama yaani mimi kwanza hainishtui.
Kwa haikushtui. Haikutishi. Alkasusu, mimi naamini huyu ni mdogo kwako kwenye ubora wa viwango, si ndio?
Mimi kama baba lao kama ulivyoona. Nimekuwa nikiwapiga mabondia wengi mabingwa. Sijaanzia hapa, nimewapiga wengi mabingwa. Kwa hiyo Haidari naye pia ajipange, atakuwa katika orodha wale ambao wataandikwa katika, kwa sababu mimi nikimaliza kucheza mechi, yani kabla kupiga mtu aga naandika jina la bondia kwenye daftari afu nampiga tiki. Yani kabla ya mechi bado kumalizika.
Kwamba ameisha. Kama movie zile za kivita.
Kwa hiyo na yeye Haidari tayari kashapigiwa tiki katika wale niliowapiga tiki.
Kwamba ameisha.
Imeisha.
Nini kinakupa ujasiri wa kuzungumza hivyo kwamba ushampigia tiki na tayari shughuli yake imeshakwisha?
Ya cha kwanza niseme kwamba kila kitu lazima nimtangulize Mwenyezi Mungu. Ya, niko fiti. Yaani ninaposema nina uhakika kumpiga na Haidari ni kwa sababu nipo fiti kifiziko ya mwili, kiafya, kinguvu. Yaani kiukweli na mwalimu bora kama unavyoona Super Ramaja kocha kutoka Nakos, ni kocha bora, yani ni kocha bora zaidi ya makocha bora. Kwa hiyo najivunia hilo pia, na pia ni bondia ambao nina ustahimilivu na huwa namwangalia bondia anacheza naye. Yaani kipindi kabla sijacheza namwangalia, na ukiona nimesaini mkataba kabisa kwamba nishaona kabisa shaona bondia huyu kutoboa itakuwa ni ngumu.
Ushamsoma. Ukiwa unajiandaa na mapambano kama haya, Haidary Mchanjo, maisha yako yanakuwa namna gani? Yaani system yako ya maisha inakuwaje kuanzia asubuhi mpaka usiku?
Sistimu ya maisha ukisema, unaweza kusema sistimu kwa sistimu ya maisha, maana hapa tena umetoka kwenye masuala ya kimchezo, na maana nianze kuzungumzia masuala ya kimaisha yangu au vipi?
Ukiwa unajiandaa na mapambano, yani mazoezi yako ya kawaida kuelekea katika pambano huwa yanakuwaje? Yani yanakuwa vipi ratiba yako? Kama unakimbia asubuhi ama unalala asubuhi ama mazoezi unafanya siku mbili kwa siku?
Mimi ni bondia professional, afu kwamba yani ngumi nina uzoefu nao. Sijaanza kupigana leo, nimeanza kupigana muda sana. Alafu katika fight ambaye nimekutana nazo, nishakutana na vyama yani fight ngumu nishakutana nazo, na sio ndani ya nchi tu, hadi nje ya nchi. Unaona? Kwa hiyo mimi fight kama hii hapa kwanza ya kibongo bongo, mimi kama mimi kwenye akili yangu, mimi hamna mbongo yote atakayeweza kunisumbua. Hamna mbongo yote ataweza kunisumbua mimi.
Kwa hiyo ina maana ufanye mazoezi kwa kuelekea kwenye hili pambano.
So kama sifanyi mazoezi. Yaani kwamba kwenye akili yangu kwanza. Kwa hiyo nafanya mazoezi kadi ya bondia naenda kukutana naye.
Hebu niweke sawa. Kwa maana hautumii nguvu kubwa kwenye kujiandaa na pambano dhidi ya Alkasusu.
Mimi nishatumia, yani mimi mpaka sasa hivi, yani mpaka mimi sasa hivi hapa nilipo hapa. Sababu yani mimi mpaka sasa hivi hapa nilipo. Sababu umenoji sana sasa uende labda nikwambie tu kwa sababu ulikuwa unataka kuna vitu vingine nikwambie. Mimi hapa ilikuwa nina fight hapa, ilikuwa inabidi nikapigane last week, nikapigane Dubai tarehe 6. Unaona? Kwa hiyo ile fight tiketi tayari nishatumiwa, visa tayari imeshatumiwa, na nilikuwa najiandaa na ile fight baada ya LOREN JAPHET kukataa.
Imeahirishwa.
Unaona, mimi nika tena naendelea na mazoezi.
Na mazoezi.
Lakini mkataba ushanifikia, ila kuna mabondia Uingereza ndio wamezuiliwa kwa sababu ya corona, kwa sababu pale Dubai hamna mabondia. Mabondia kwa sababu hata mwaka jana tulivyoenda pale Dubai, Mabondia wengi sana walikuwa wametoka nchi tofauti tofauti. Kwa kuna mabondia wamezuiliwa.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba uko fiti.
Yaani mimi hata mechi kwa kesho.
Hata Pendo Njao akija hapa kaweka gloves.
Yaani hata kwa ile fali ya kigavu hapa kesho, mimi unapigana naye tunafeta sio raundi 8 hata kwa raundi 10. Kwa ufupi yani, hata kwa 12, yani kwa ufupi.
Safi tu. Kasusu.
Yaani fresh. Naruka nayo kwa sababu kwanza
Umemsikia Haidari?
Huyo Haidari kwanza kila mtu nadhani anamjua, ni mtu wa mwongeaji.
ilikuwa
Ni mwongeaji sana, ni babake hapa.
Anatunga sana mashairi eh?
Yaani nakwambia ni wewe mtangazaji mwenyewe unaweza ukasubiri. Kwa hiyo kikubwa kama alivyosema yeye tarehe 27 Mwenyezi Mungu, mimi namwombea afya njema. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, amjalie ubora wa mwili wake, ni awe fit. Tukutane Next Door Arena. Na hisi mikono itaongea kuliko maneno, kwa sababu ingekuwa ni mchezo wa kwenda kuongea pale kutambiana nini maneno, basi tungeanza kupanga maneno. Yani sasa ingekuwa mimi nakesha kuandika maneno, lakini kwa sababu ni mchezo wa kupigana, basi tuache mikono ikazungumze tarehe 27 hiyo basi inshallah.
Udhaifu wa Haidari uko sehemu gani? Kwa ulivyomsoma huyo.
Nani? Haidari, huyu Haidari. Haidari kwanza ni bondia mzuri. Siwezi, hiyo ni sifa kwake, ni bondia mzuri, lakini mimi ni mzuri zaidi. Hilo lazima alitambue. Kwa hiyo udhaifu wa bondia sitaki kusema nimuoneshe udhaifu gani, ila udhaifu wake mimi ninao mimi moyoni mwangu na ndio nitautumia.
Kwa hiyo unajua sehemu gani ukimtekenya anakaa.
Kwa hiyo hiyo sina haja ya kumsanua baba, kwa sababu anasema mawindo ya kwale hayahitaji kelele, anaendaga kimya kimya baba.
Bwana, hii ni kuelekea katika usiku wa kisasi Next Door Arena ambapo kutakuwa kuna mapambano 8 yatapigwa katika usiku huu, ambapo pambano kubwa kabisa main card itakuwa ni kati ya Francis Miyeyushu Chichi Mawe mtoto wa Kinondoni dhidi ya Habibu Pengo mtoto wa Mabibo. Hawa ambao unawasikia hapa wanatambiana ni baadhi tu ya mabondia ambao watacheza katika mapambano yale ya utangulizi, na mapambano hayo yamepewa nguvu kubwa kabisa na Sport Extra pamoja na 255 Global Radio, bila kuwasahau Global TV Online. Haidari, umemsikia Kasusu kwamba udhaifu wako anaufahamu, ila akashindwa kusema.
namsikia.
Unaweza ukamsanua kwamba udhaifu wake uko sehemu gani?
Yaani kwamba yeye mwenyewe kaniambia, yeye mwenyewe amesema kwamba hawezi kutaja mimi madhaifu yangu mimi au sio bwana. Sasa mimi hapa, mimi kama mimi na mimi siwezi kusema kumwambia eti ubovu wake uko wapi.
Wewe si ushaiva, wewe ushapigana mapambano mengi bwana Haidari. Wewe ukapigana mapambano 8 tu. Wewe una 27. Hata ukimwambia manake hawezi kufanyia mazoezi siku hizi mbili udhaifu akaufuta. Wewe mwambie bwana udhaifu wako huu, hata nikikuchapa, hata ukija ukimchapa, manake ulishamwambia kwamba udhaifu wako.
Yeye anasema kwamba kawapiga mabondia, kawapiga mabingwa, lakini mimi kwenye rekodi yake simuoni kama kawapiga mabingwa au mabondia.
Kwa kapiga mchekea.
Yaani kawapiga mabondia, yani kawapiga mimi naweza nikasema yani mabondia aliopiga nao kwamba mimi tutahesabu, yani nitahesabu kule kapiga nao mabondia. Kidogo labda Loren Japhet wala Besana Mpepeche, na Loren Japhet pia sikio tulikuwepo, ameshinda, lakini ushindi wake ulikuwa kidogo, yani ushindi wake ulikuwa wa namna gani vipi, yani ueleweke eleweke, unajua kuna ule ushindi ambao ueleweke eleweke, kisa ule watu wameona, unaona hata na sana Mpepeche mimi mifiteke sijaiona, ila sio mbaya kwa sababu yeye mwenyewe anasema ni bondia mzuri.
Mbeleko.
Sasa mimi unajua mimi kama mimi mwenyewe napenda nikutane na bondia mzuri, yani yule bondia nondo ambaye yeye amejiona yeye nondo. Kwa hiyo kwa fikra zake yeye na kwa mtazamo wake yeye na kwa muonekano wake yeye, sasa niangalia mimi yeye anaona anasema hapo ashaniwekea sijui tiki, sijui ashanipiga sijui nini nini. Lakini mimi kama mimi kitu nitachomfanya huyu hapo, kwa sababu yeye anajiita Alkasusu. Mimi tarehe 27 yeye anaambia mashabiki zangu. Mimi Alkasusu bwana, mimi siku tarehe 27 mimi nitakuja na kashata. Nitakuja na kashata kama zote, yani hata sinia nzima nitakuja na kashata, pembeni kopo itakopo na tende. Yani mimi nakupiga huku.
Yaani unamchapa fu unachukua kasusu yake unagonga na kashata.
Mimi nampiga huku nakula nashushia na kashata. Alkasusu yani ajue kwamba yani mimi nitakuwa nashushia na
Hii dharau hii ya Kasusu hii. Hii dharau hii.
Kama nilivyosema, yani Haidari huwezi kubishana baba.
kashata.
Ndio maana nimekuambia hii sio kazi ya kuimba, ni kazi ya kupigana. So umeelewa eh? Kwa hiyo mimi ni kumwandalia tu kitu ambacho hakijui. Alkasusu itamuhusu itakuwa ngumu kumeza, kwa sababu kuna Alkasusu aina mbili. Kuna maziwa na ambayo haina maziwa. Sasa hiyo mimi nishamwambia Semunyo tarehe 27 taingia nao Next Door Arena. Hii itakuwa ni kwa ajili ya Haidary Mchanjo. Na hisi ya yani hii atainywa.
Pipa zima. Baada ya kunywa ataogelea.
Yani sana sema atainywa sijui kwa kashata nini, basi atainywa huku akiwa analia, maana yake itakuwa ni chungu. Kwa hiyo
Hebu uambie sasa washikaji zako, mashabiki zako ambao wanakufuatilia, waahidi kwamba unamdondosha huyu mwamba kwenye raundi ya ngapi? Unamchapa kichapo cha aina gani?
cha kwanza kama nilivyosema kwamba kwanza namtanguliza Mwenyezi Mungu. Yani alhamdulillah tunaomba Mungu ifike tarehe 27. Siwezi nikasema nitampiga KO raundi ngapi, ila Pindi ambapo yeye atafanya mistake, yani kwa wakati wote na dakika yote tampiga knockout tu Haidari. Yani kipigo kipo, ila tu ajilinde kutokupigwa na KO. Hata mimi namtahadharisha hilo. Na nawaambia mashabiki zangu, itakuwa sio mwingi wa fadhila kama sitoa kuambia watu wa Ifakara, kwa sababu nakumbuka mara mwisho tumeenda kuteni Ifakara ikiwa ni mechi ya Mfaume na Chikonde, ni Chikonde ya tuenda kuweka kambi Ifakara, lakini bahati nzuri tulipokea vizuri kule na mkuu wa mkoa wa Ifakara. Yani tuliishi maisha ambayo tulikuwa ni tofauti na nyumbani. Kwa hiyo kiukweli Ifakara ni watu ambao wanapenda ngumi na walikuwa wanatupenda kweli. Kwa hiyo nao pia nahisi wao wakae kwenye TV vizuri, ambao watafanikiwa kuja waje washuhudie kichapo ambacho nitaenda kumpiga Haidari.
Washuhudie.
Watu wangu wa Mabibo kutoka Narcos Gym, support akina Daji, akina Ngemba, akina nani, wapo wengi tu ambao wapo. Nako nani Mabibo sokoni pale, kuna Amazon kitengo, kaenda Karume hapo huko.
Wote. Ukimsikiza Alkasusu anaongea sana kishikaji yani. Yaani hatishii.
Huyo ndo kwenye ligi ya tishi, sio tu hapa tu. Yaani mimi anitishi hata kwenye ligi.
Mweupe.
Yaani mimi namuona mzuri tu Alkasusu. Ndevu zake hizo fresh tu. Na mimi ndo kama nilivyomwambia, yani mimi tamjana kashata.
Unaweza kazinyoa hizo.
Mimi najua Blaza Dagi. Blaza Dagi mimi ni blaza zangu sana, ambaye yupo kwenye jimu yake. Mimi Blaza Dagi hata kama hii video akiona nini, mimi siku hiyo ataniwia radhi. Tajua tu, yani nitajua tu atakuwa kwenye kona ya Alkasusu.
Alkasusu.
Sasa mimi ila mimi nawaahidi kwamba baba jamaa mimi nitakuja na kashata, yani kama ninavyowaambia. Mimi nitakuja na kashata siku hiyo. Mimi Alkasusu tampiga vizuri tu huku na kula kashata zangu. Yaani fresh, na kitoka hapo na wanangu mashabiki zangu, mashabiki zangu wote nini waje kwa wingi tu hiyo tarehe 27 ndani ya Next Door Arena. Najua sasa hivi tunashukuru mapromota sasa hivi na tunamshukuru promoter Semunyu ne vile vile.
Mambo yanaenda.
Mambo kidogo yanaenda na media hizi ambazo zinajitokeza kwa wingi. Mimi wanaomba tu ziwe zina, yani ziweze tena kutusupport. Kwa sababu vipaji vipo. Vipaji vipo mitaani, tupo, au tunaweza kupigana ndani ya nchi na nje ya nchi na kwenda kutangaza taifa letu vile vile. Kwa hata serikali yetu naye iangalie, yani izidi kutolea macho mchezo wa ngumi kwamba tunaweza na tunaweza kutangaza mchezo wetu wa ngumi na kwenda kutangaza taifa letu kwenye nchi za nje vile vile. Kwa hiyo ni shukrani nyingi sana naye nikipenda kuzitanguliza kwa promoter Semunyu. Yaani kwa sasa hivi mimi naweza nikasema amekuwa kama, yani naweza yani amekuwa kama baba mlezi wetu fulani hivi, kwa sababu promoter kama yule bwana yani anafanya vizuri, yani kwamba sasa hivi tunakaa miezi miwili mwezi mmoja bondia huwezi, kwa sababu yani anapatikana, tunapigana.
Mapambano yanapatikana, si ndio? Kwa hiyo Tanzania tunawaambia kwamba KO ipo.
Kwa hiyo inakuwa ni vizuri. KO ujue hizi ngumi, alafu ngumi sijajua yeye kajipanga vipi au kajiandaa vipi, lakini mimi ninavyoona kwenye mchezo wa ngumi yani kwamba ni mazoezi sasa hivi yashaisha, sababu kama mimi tayari mimi nipo tayari kwenye kimchezo. Yani hata kesho hata kesho kutwa. Na maana kama yeye bado hajajiandaa, na maana KO inamuhusu.
Kazi anayo.
Kama kajiandaa vizuri, na maana hata sasa hivi huwezi kusema tu unaenda kujiandaa, hapana. Hapa siku zishaisha tena. Na basi tubaki na wiki moja tu hapa. Basi yani wiki moja tu. Sababu wiki anaanza wiki ni ya fight.
Haya bana.
Na fight yenyewe siku 4.
Bwana, hiyo ni kuelekea katika usiku wa mabingwa, usiku wa mabingwa ambapo atakutana katika usiku wa kisasi katika ukumbi wa Next Door Arena tarehe 27 2021 mwezi huu wa pili, ambapo pambano kubwa litakuwa ni kati ya Francis Miyeyusho Chichimawe dhidi Habibu Pengo kumradhi. Pambano litakuwa raundi 8 kilogramu 61, lakini Mfaume Mfaume atacheza na Koba Donati likiwa pia ni raundi 8 kilogramu 69. Haidari Mchanjo na Muksini Swalehe ndio hawa hapa ambao pia watacheza katika uzito 57 kilogramu raundi 8. Lakini pia Waziri Rosta na Mwinyi Mzengela, ama bwana walitambiana sana hawa. Adali ananiambia wote wale wanafahamiana. Lakini pia Baina Mazora atacheza na Ismail Gari ya tano, George Bonabuncha atacheza na Hashim Zubair, Beka Ustadh dhidi ya Emanueli Mwakiembe, lakini Rukma Ramadhani atacheza na Mohamedi Mpombo, raundi 8 kilogramu 52. Pambano ambayo yatafanyika usiku huo pale Next Door Arena, lakini nataka nimalizane na Haidari Mchanjo pamoja na Alkasusu. Cha mwisho nikianza na Alkasusu.
Cha mwisho kwangu ni kuwashukuru tu na kuambia mashabiki wa ngumi kama nilivyosema, waje kwa wingi waone tarehe 27 na walika waje waone Kigoma One Family kutoka Buguruni pia waje.
Kazi inafanyika.
Wanangu wa Mabibo pia waje Buguruni.
Sawa.
Waje kwa wingi, waje waone kazi.
Haidari, huyu kacheza mapambano machache kuliko hata wewe.
Sasa.
Unatoa ahadi gani kwa Tanzania?
Mimi wafans wangu nadhani kazi yangu wanaijua na wanifahamu. Wanasema mimi naongea sana. Mimi ndio mimi naongea sana kweli kwa sababu mimi ni Mngoni. Sasa Wangoni nadhani wenyewe mnawajua, hata Wangoni mahali walipo. Najua sije kuongea hata siku moja kabila watu wananikadiria tu hivi hivi hivi, ila mimi ni Mngoni, mimi ni Mngoni kabisa, yani asili yangu mimi kwa Wazulu.
Wewe ni Mngoni.
Kwa sababu bwana, yani mimi asili yangu imesongea South Africa.
Sauzi huko.
Sema hapa ndo hivyo tu. Ila mimi ni Mngoni, ndio maana naongea sana. Sasa mimi naambia mashabiki zangu tarehe 27 waje kushuhudia jinsi ninavyompa kashata zake Alkasusu. Maana siku ile anakuja na Alkasusu. Mimi nakuja na kashata kama zote. Na yeye kama alivyosema kwamba atanipiga KO. Mimi naambia mashabiki zangu, mimi Alkasusu hawezi kunipiga KO. Na Alkasusu yani hana uwezo wa kunipiga mimi KO. Yani hana uwezo huo. Yani yeye anachoongea yeye hawezi kunipiga KO, na akinipiga KO mimi ngumi naachana nazo.
Ikitokea amekupiga sasa?
Yani naacha ngumi. Hawezi kunipiga KO Alkasusu.
Bwana Haidari anastaafu.
Hana ufundi, hana yani mimi taacha ngumi, taacha ngumi.
Shabani Kaoneka alisema maneno hayo hayo, nitaacha ngumi.
Hawezi kunipiga KO.
Imepita miezi michache tukarudi tena kwenye ngumi, hatutaki kukuona.
Mimi sitaki, yani sitopigana tena akinipiga KO.
Bwana watazamaji wa Global TV, Haidary Mchanjo amesema akipigwa na Alkasusu ngumi anaacha, atakwenda Songea kulima. Si ndio maana yake?
Ndio maana yake tena kulima, tena nyumbani kutulia huko.
Bwana, sisi yetu macho na masikio tusubiri tarehe 27 katika usiku wa kumaliza ubishi, usiku wa kisasi, Francis Miyeyusho Chichi Mawe dhidi ya Habibu Pengo. Na hii ni Global TV Online, ulikuwa nami Isa Mbuzi Isa Liponda, nyuma ya kamera ni Sports Lady Esther Msofe, jezi nambari 3 mgongoni. Mpaka wakati mwingine tena.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98.